Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum. Tumeongea Kisomali, tumeongea Kiarabu. Nafikiri Kizungu na Kiswahili ndio imebaki. Mimi nitawakilisha hiyo. Kwanza nafurahi sana kuwa hapa na nataka kupongeza sana Wajir County, County Government ya Wajir ikiongozwa na Governor Ahmed Abdullahi. Nimesikia analipa walimu wa kidini 195. Mashallah, hiyo ni jambo mzuri sana. Naweza kuhakikishia kaunti zetu zingine hawafanyi hivyo. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri gavana wenu. Mimi kawaida huwa sipendi kuongea kwa mikutano ya siasa na hawa MP watakuambia hivyo. Lakini wakati niko na mashekh na maulama huwa napenda kusema machache. Manake alulama khulafaul anbiya, wale ambao waliorithi kutoka mitume ni wasomi wetu wa dini, na lazima tuwaheshimu na tuwatukuzu. Nikiwasomea majina machache ambaye kila mtu lazima atawajua, watu wa zamani na watu wa sasa, kama jina ya Malik ibn Anas, jina ya Hanbali, Bukhari, Muslim, Al-Tirmidhi, Abu Huraira. Nani katika nchi ya Kiislamu hawajui hayo majina? Nani katika Waislamu ambaye hawajui Imam Malik, Imam Shafi, Imam Hanifa, Imam Ahmed ibn Hanbali? Nani katika nchi ya Kiislamu hawajui hii majina? Nani katika Waislamu hawajui jina ya Abdul Basit ama jina ya Ali Abdallah Jabir ama jina ya Abdallah Al-Matrud ama jina ya Sudais ama Shuraim? Unaona umuhimu ya kusoma dini. Wale ambao wanasoma dini watakumbukwa miaka mingi. Nikikuja hapa hapa karibu, iko Sheikh kama Sheikh Omar Al-Faruq, tulikuwa tukiongea na governor. Sheikh Omar Al-Faruq alikuwa Somalia. Sheikh Ali Sufi, babake Abdurrahman Sufi yule ambaye yuko Qatar, Abdurrashid Sufi yule ambaye yuko Qatar, baba yake mpaka leo watu wanamkumbuka kwa ajili hao waliamua kusoma dini, kushika dini na kueneza dini. Jina yao haiwezi sahaulika. Miaka 60 kutoka sahihi, watu wakiuliza nani ndio walikuwa mfanyabiashara mkubwa wa Wajir County, hakuna mtu atajua. Nani ndio alikuwa daktari anayebobea Garissa County ama Wajir County, hakuna mtu atajua. Lakini wale ambao walikuwa wanaongoza kwa dini watajulikana bado, jina yao bado itakuwa iko kwa ulimi ya watu. Hiyo ndio umuhimu ya dini, na nataka kuwajulisha vijana muhimu hiyo washikilie. Iko sahaba moja alikuwa anaitwa Abdullah ibn Mubarak radhiallahu anhu. Alikuwa msomi. Yeye unajua masahaba na matabi'in hawakuwa na ile nafasi ya kupata kitabu kusoma, ilikuwa hakuna hiyo wakati ile. Abdallah ibn Mubarak anasema radhiallahu anha, alipitia walimu 4,000 kupata elimu ile aliyopata, 4,000.
Na anasema katika masomo yake ya miaka 50, miaka 30 alitumia kusoma tarbia peke yake, tarbia ya Kiislamu. Miaka 20 ndo alisoma, alitumia kupata elimu. Wazee ambayo wako hapa na mashekh na maulama wetu, umuhimu ya tarbia, ndo baadaye tusione vijana ambayo wamesoma Quran iko kwa kichwa yao na roho yao, lakini wanafanya tabia zingine mbaya. Lazima tuanze kufunza watoto wetu tarbia. Kwa hayo machache, nashukuru sana kuwa hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.